Nilikuanga naye, siwezi tanganya. Si mimi nilikwambia siwezi tanganya, nilikuanga naye. Lakini saa hii nataka mtu mwenye akunywi pombe, mtu mwenye anaenda kanisa, bwana mwenye ako majua, mwenye amekomaa akili. Ndio at least tukae na yeye vizuri. Hata kama ako na watoto, mi sitaki kujua hata kama ako na watoto, akuje tu, tutaendelea na maisha. Mjaluo ama Mluhya, hata Mkikuyu kama ako, akuje tu, niko ready. Na sitaki bwana mfupi, nataka mwanaume mrefu juu mimi mwenyewe ni mfupi. So sitaki mwanaume mfupi.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Violet.
Violet, umetoka wapi?
Bungoma.
Hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Parkland.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 28.
Uko na 28 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasaa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, inbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Niko poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Violet.
Unaitwa Violet. Violet, umetoka wapi?
Bungoma.
Wewe ni msaa Bungoma? Ehe, wewe ni Mluhya Bungoma?
Ndio.
Salamia tu nyumbani na lugha nyumbani.
Mriena.
Wanasemanga Mriena. Ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Nakaa Parkland.
Wewe ni msaa huko Parkland. Uko na miaka ngapi?
Niko na 28.
Uko na 28 years. Ehe, do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto, kijana ama msichana?
Vijana wawili
Uko na vijana wawili. Ehe, uko nao hapa Nairobi ama ako ushago?
wako ushago.
Wako nyumbani ushago. Sasa fanya hivi Violet, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe mbona uliniinbox.
Nilikuwa inbox juu niko single na natafuta mtu mwenye ako serious, at least tukae tuishi. Ndio.
Ehe, uko single unataka mtu.
Ndio.
Umekuwa single maybe for how long?
5 years.
5 years. 5 years bwana, pale Parkland hakuna kajamaa kashono tu napita kafanya.
Nilikuanga naye, siwezi tanganya. Si mimi nilikwambia siwezi tanganya, nilikuanga naye.
Sasa fanya hivi Violet, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika nini case ukipata jamaa mwingine asirepeat the same mistake.
Nilikuwa na mjamaa but hakuwa mjamaa mzuri, alikuwa ni mtu mlevi, mtu yani ako impossible, alikuwa ananichapa, yani kila kitu, sikuwa nakaa vizuri. Lakini saa hii nataka mtu mwenye akunywi pombe, mtu mwenye anaenda kanisa, bwana mwenye ako majua, mwenye amekomaa akili, ndio at least tukae na yeye vizuri. Hata kama ako na watoto, mi sitaki kujua hata kama ako na watoto, akuje tu, tutaendelea na maisha.
So unasema ulikuwa na jamaa alikuwa analewa na kupiga, na yeye ndiye alikuwa baba watoto ama mwingine?
Ndio, ni baba ya watoto,
Baba watoto anasaidianga watoto ama aliachana nao?
ashughuliki hata sishughuliki na yeye.
Ashughulikangi na watoto bado. Ehe. Sasa fanya hivi Violet, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi unataka jamaa anakaa aje?
Nataka Mjaluo ama Mluhya, hata Mkikuyu kama ako, akuje tu, niko ready. Na sitaki bwana mfupi, nataka mwanaume mrefu juu mimi mwenyewe ni mfupi. So sitaki mwanaume mfupi.
Ehe. Wewe hutaki mwanaume mfupi juu pia wewe mwenyewe ni mfupi. Qualifications zingine maybe?
Sitaki mwanaume analewa na yani nataka mwanaume anaenda church, mwanaume mwenye anajielewa na ako na job. Ni mwanaume mwenye tunaweza kaa chini tuendelee kimaisha. Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje maze, wewe ni mwanaume, unasikia qualification Violet anasema unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema maze, nimeona Violet ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Nilisahau kusema miaka, nataka mwanaume kuanzia 35 mpaka 38 ama 40. Sitaki mtoto mdogo. Juu mimi mwenyewe niko na 28 years. Sitaki mtu wako na 20 ama 30. Nataka kuanzia 35, 38 mpaka 40.
Habari ndo hiyo wanaume, eh? Habari ndo hiyo. Guys, kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.